Nayo klabu ya soka ya Singida United imesema inaendelea na usajili wake kwa kuzingatia wachezaji wazawa, lengo likiwa ni kukuza kiwango cha timu ya taifa. Timzo Karugira na taarifa zaidi.
Akizungumza na Mshikemshike Viwanjani hii leo, kocha msaidizi wa Singida United Jumanne Chale amesema bado wataendelea na usajili hadi dirisha litakapofungwa.
Hali ya usajili inaendelea na mpaka mwisho wa dirisha la usajili kufunga tutakuwa tumekamilika. Kwanza tumejifunza kutokana na msimu uliopita, tulikuwa tuna wachezaji karibu 7 wa kigeni. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba lazima pia tuangalie wachezaji wetu wa ndani ili kuijenga timu yetu ya taifa. Lazima tuwe na wachezaji wa ndani watumike. Mchezaji anapocheza mechi nyingi ndo anajaribu kwa kidogo kupeleka uwezo na kuweza kuisaidia timu ya taifa. Kwa hiyo endapo wachezaji wa nje watakuwa wengi, basi wale wachezaji wa ndani watakosa nafasi, kitu ambacho sio kizuri kwenye mpira wa Tanzania. Umeona, pamoja kwamba wataleta changamoto na nini na nini, lakini pia hao wachezaji basi wa nje hata kama watakuwa 10 wawe ni bora. Unaona, wawe ni bora ambao watu wanaweza kuwatumia na wakaleta changamoto kweli.
Pia amesema timu imeingia kambini leo mkoani Mwanza, huku mambo mengine yakiendelea.
Kambi itakuwa Mwanza kuanzia tarehe 18. Wachezaji ndio wanaripoti Mwanza na uongozi umesema hivyo. Kwa hiyo pre-season yetu tunaenda kuifanyia Mwanza. Tutakuwa Mwanza na baada ya kupita kwenye kipindi hicho cha matayarisho cha kujenga, tutajaribu kutafuta mechi za majaribio sehemu mbalimbali, na inategemea ratiba itakuwa wapi na tuonyesha wapi tunaanza.
Singida United imemaliza msimu uliopita wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ikiwa katika nafasi ya 5 na pointi zake 44. Kutoka Dar es Salaam, Sportslight Mzokarugira, Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.